Hii ni spirit. Leo. Endelea.
Unajua
Yenyewe Mungu. Huyu Mungu ni wa neema.
Sasa unajua Bishop.
So Mary, tunashukuru Mungu maana umefanya graduation yako leo. Tunashukuru sana. Vile uliingia kwa kosi, ulihisi aje? Uliona aje? Mambo yalikuwa aje mwanzo mwanzo wa kosi?
At first ilikuwa ngumu, lakini niling'ang'ana tu.
Yes. Yes.
Kama ilikuwa ngumu niling'ang'ana.
Aha. Environment kwako ilikuwa inakaaje na nini ulikuwa unawaza kwa maisha yako ukaona kwamba utaendaje?
At first nilikuwa naona it's like najisumbua, nime give up.
Yes.
Lakini ndani ya roho najiambia tu Mungu nisaidie nimalize.
Aha. Sasa so baada ya hiyo mambo yote umekuja kufika katikati ukaona kwamba kozi ni mzuri, mambo kama ikakuwa mzuri katikati mwako. Ni nini umesoma katikati mwa hiyo mafunzo, katikati mwa course, katikati yake nini umesoma kama mwanasheria na tena police officer?
Putting God first, kuvumilia na pia kujua kukaa na watu.
Yes. Aha. Aha. Na vile ulikaa bila wazazi wako kwa muda mrefu sana, hukuwa unawaona, ni nini ulikuwa unawafikiria wazazi wako kwa njia gani ulikuwa unafikiria wazazi wako namna gani, na mandugu zako wote na mama yako? Welcome.
Nilikuwa nafikiria kama wako salama, lakini najiambia tu labda wako salama mahali wako, Mungu anaendelea kuwalinda.
Yes. So je, kozi hii inaua ama haiui?
Wanaiuni.
Haiui. So kumaanisha na discipline iko ama haiko? Na nini umeona kwa watu ambao wamekuwa undisciplined? Umefanyiwa nini?
Kwa wale wamekuwa undisciplined wameenda nyumbani wengi, hata kuna wenye wako na kesi pending.
Aha. Sahi na graduation day wako na case pending, so wanaweza enda bila kufanya. So maanisha discipline is a must,
Discipline is the key.
is the key. Now hii unaweza advise mtu kwamba anaweza kuja pia kozi akafanya na akamaliza na akaenda nyumbani vile umemaliza.
Kama mimi nimemaliza, pia mwenye anaweza kuja atamaliza vizuri.
Ehe. Ehe. What is your advice for the youth in the church?
Not to give up and should always pray. Ile ombi ndogo yenye uko nayo Mungu atakuja kujibu. Kwa sababu mimi nimekuwa nikitamani kuwa askari kutoka nikiwa mdogo na nimeipata at last. It's God.
It is God.
Ile ombi ndogo ishi kuomba tu, Mungu atakujibu.
Yeah, you have something like vote of thanks to your parents and the family and the entire church and the people who supported you.
Yes.
Yes.
I would like to thank my father, Mark, my mom, sister, brothers, my cousins, as in the entire family, and also I cannot forget Family Glory, kwa sababu ndio wamekuwa wakinishikilia kwa maombi.
Sauti. Amen. So will you maintain for the Christianity ama kwa sababu utakuwa kazi, utakuwa na pesa na uache Mungu kama wale wengine?
Siwezi acha Mungu kwa sababu amenitoa mbali sana. Nikiangalia kwenye amenitoa, amenitoa mbali sana.
Nilikuwa nataka uchukue special thank for your sister Sarah and Gideon, because Gideon and Sarah were the first one to join Family Glory. So they were their blessing. Utawaambia aje? Maana labda vile uliingia Family Glory wakakuunganisha na muujiza. Sema kitu kwa hawa watoto wako.
I would like to thank my sister. I remember nilikuwa namwambia, hai hapana, mimi siendi huko. Naanza aje kwenda pahali sijazoea. Lakini ananikaza tu ananiambia twende, twende basi ujionee kama itakubore uende. Lakini vile niliingia tu hivi, nilianza tu kuona miracles, miracles after miracles. Ni miujiza tu. Ni Mungu.
Ni Mungu. Unaweza advise Gideon kama ameacha kanisa arudi kanisani?
Naweza advise Gideon arudi.
Unamwambia aje? Aache kanisa aende kanisa.
Gidi rudi church. Enda church. Kuna baraka kwa kanisa.
Amen. So this is a girl, she has gone through many and there are lots in the course. We have just been examining her, how the course was. Na amesema kwamba ukiingia utatoka. Imani peke yake, two, discipline. The third thing is that you respect yourself and respect the people who brought you from level down level to upper level of the service. So she's okay, she's good, she advised the church and the youth and ya kwamba you can make it tomorrow. And also she have taken a step to thank the parents, Samarube, with the cousins, kina Boaz, because I think that day Boaz and Kichana were the one who brought her in the course. And when he were in the course, she was very trembled. But today, ni maana kwamba ame gain knowledge na ame gain courage. Sound is officer. Tumeshukuru sana, Mungu akubariki. Nao ubarikiwa sana. Hii nawe kwa ukumbusho wako miaka na miaka. Usisahau, usisahau.
Usisahau, na usahau Mungu unaenda wapi. Sisi tumekuachilia kila kitu. Hauna deni na sisi. Deni imeisha. Ungetoroka course ningekuja kwako nikuandame. Lakini kama umaliza course mimi sina shida. Sawa sawa. God bless you much. God bless you much.